Naam, ni wakati mwingine tena tunaendelea kukuhabarisha kwa habari za ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kama ilivyo kawaida yetu, mara zote siku ya Jumapili basi tunafunga safari mpaka Bahari Beach ambapo tunamkuta Konki Master na tunaendelea kukusogezea zile habari zote zinazotrend ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Konki Master, Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Assalamu alaikum.
Walaikum salam. Karibu Mambas 24.
Jumapili ya leo unaiona vipi Konki Master?
Nimeamka salama, nimestua kidogo mazoezi kwa ajili ya kutoa jasho kidogo, alafu nimeoga na wewe ndo umefika, na ndio maana tumeketi hapa. Nisikie umekuja na hoja gani?
Sawa sawa, Konki Master, kama kawaida nikitia miguu hapa mara zote kunakuwa na jambo nahitaji walau kidogo uweke neno lako. Kuna jambo ambalo limetokea mkoani Arusha kwa mkuu wa mkoa Paul Christian Makonda, ambapo inafahamika wazi pale mbunge ni Gambo. Sasa kuna namna ambavyo mkuu wa mkoa Paul Makonda alimkosoa Gambo kwamba wewe huhudhurii vikao, kwa nini huhudhurii vikao vyetu? Sasa kauli ile imezua maswali mengi sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Wengine wanahoji nani ni mkubwa kati ya mkuu wa mkoa ama mbunge? Nani ni mkubwa? Nani anapaswa amwajibishe mwenzake?
Mkuu wa mkoa ni mteule wa Mheshimiwa Rais. Mkuu wa wilaya ni mteule wa Mheshimiwa Rais. Mbunge yeye ni mchaguliwa, sio mteule. Ni mchaguliwa wa wananchi. Na ndio maana mbunge hawezi kufukuzwa na serikali kwa sababu alichaguliwa na, ila mkuu wa mteule wa Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais anaweza kukutumbua muda wote. Sasa hivyo ni vitu viwili tofauti. Lakini tukija in general ni kwamba Gambo kuwa mbunge wa Arusha kadhaminiwa na chama gani?
CCM.
Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ni nani?
Samia Suluhu Hassan,
Ambaye ni rais wa
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania,
Kwa hiyo wote Gambo na Makonda wote wako chini ya nani?
chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan
Sababu na Makonda yuko pale kwa tiketi ya nini?
ya Chama cha Mapinduzi CCM.
Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni ya chama gani?
Inaundwa na Chama cha Mapinduzi CCM
Kwa hiyo wale wote ni wako chini ya nani?
ya Daktari Samia Suluhu Hassan.
Mnapotaka kuleta maendeleo ya Arusha kwa wananchi, mnatakiwa mfanye nini?
Konki, maana wewe unanioji mimi tena au imekuweje? Mbona umekomaa sana na mimi?
Mnapotaka mtatue kero za wananchi wa Arusha, maana yake nini? You have to come together. Muwe na unit. Mkiwa na umoja, maana yake mna nguvu kubwa ya kutatua matatizo ya wana Arusha. Mlichowaahidi kitimie. CCM ilizunguka Arusha ikatangaza kwamba tutafanya 1 2 3, tutatatua kero ile. Mama Samia aliahidi kipindi hicho, tuseme na Magufuli, au alishaenda kwenye ziara wakati akiwa rais tayari. Kashaenda Arusha mara ngapi? Mara nyingi. Kashaahidi vitu. Mkuu wa mkoa kashaagizwa, mimi nakuteua kwenda Arusha kafanye 1 2 3, kaniwakilishe kwa wananchi. Yeye Gambo kapitishwa na CCM. CCM ilisha, kuna vitu anavijua kwenye ofisi yake kwamba CCM tuliahidi hiki na hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo lazima washirikiane, mbunge, ofisi ya mbunge, ofisi ya mkuu wa mkoa, ofisi ya mkuu ya wakuu wa wilaya wa mkoa wote. Shanaelewa. So inapokuja Gambo kama nilivyoona haelewani na mkuu wa wilaya. So umeshaelewa, unajua sakata Gambo na mkuu wa nini? Wa wilaya. Kwa hiyo sasa huyu anabisha, huyu anataka. Huyu anasema yes, huyu anasema no. Kwa hiyo hivyo vitu haviendi. Ni sawa sasa nikiangalia mimi mbunge ni wa CCM, wakuu wa wilaya wameteuliwa na CCM, mkuu wa mkoa ni CCM. Mnachopigana nini? Mnachobishana ni nini? Ingekuwa bora kwamba mbunge ni wa Chadema, mkuu wa wilaya Mkuu wa mkoa ni wa CCM. Hapo utasema baraza la mawaziri kuna wa CCM na wa Chadema. Hapo ndio unaweza ukasema ni itikadi za kichama. Lakini wakuu wa wilaya CCM, mkuu wa mkoa CCM, mbunge CCM, madiwani CCM, nini tatizo? Kwa hiyo hawatakiwi kuwa hivyo. Wanatakiwa wa focus kumaliza kero na matatizo ya wananchi. Ushanaelewa vizuri. Na Makonda naweza nikazungumza kwa kusema labda nampigia debe Makonda, lakini Makonda amenyoka straight. Mbunge lazima ushiriki kwenye vikao. Unajua sasa hivi ni dijitali. Uweze ukasema hicho kikao siwezi, niko kwenye kikao bungeni. Sasa hivi Mheshimiwa Waziri Mkuu nilishamuona siku moja anazindua mikutano ya kidijitali, maana yake kupunguza matumizi yasiyo ya lazima, kwamba anaweza waziri mkuu akakaa Dodoma, ikawekwa pale TV na wenyewe wakuu wa wilaya wako wapi? Kwenye ofisi zao, na kikao kikafanya nini? Kuliko mkuu wa wilaya wote nchi nzima wakusanyike Dodoma, kula kulala, wananchi hawana umeme, hawana maji, watoto kuna shule hazina matundu ya choo, hakuna maji kwenye shule, watoto wanaenda na shuleni na madumu ya maji. Eti mtoto asipoenda na dumu la maji hatakiwi kwenda shule kwa sababu akibana kujisaidia lazima awe na maji yake. Sasa lazima upeleke, unatakiwa upeleke huduma za maji kwenye shule zilizoko huko mikoani. Wewe unakusanya wakuu wa wilaya nchi nzima wakusanyike Dodoma, wanakula na kusaza na posho. Ukusanye tena mkutano wa wakuu wa mkoa kidijitali. Sasa kama wewe Gambo huko wa Dodoma, Makonda na mkuu wa wilaya wako wa Arusha na wilaya zingine za Arusha, kila mtu kwenye simu na ofisi za serikali, unashindwa kuweka laptop pale nani au kompyuta pale au TV, mkafanya kikao kidijitali. Alafu kiongozi unakuja unasema nilikuwa nimebana na vikao Dodoma. Umebana na vikao gani? Hatuko analogi hapa, tuko dijitali. Kwa ni nonsense, ni upuzi. Shanaelewa vizuri. Kwa hiyo mbunge lazima ushiriki vikao vya maendeleo vya eneo lako husika. Na ndio maana hata zamani Makonda alikuwa anawanyosha sana kipindi akiwa mkuu wa mkoa hapa Dar es Salaam. Nakumbuka alikuwa anasema kama sio mbunge wa Dar es Salaam, hapa Dar es Salaam unakuja kufanya nini? Bunge limesimama, nenda kwenye jimbo lako. Si walikuwa wanakimbilia hapa, wanajificha Bahari Beach humu, Mbezi Beach humu, wanakula bata tu. Wakati wa uchaguzi ndio wanaenda kwa uongo uongo kule majimboni. Sasa hivi CCM inawabana, nenda jimboni. Na bado mimi hapa nawagandamiza wabunge, hata wakienda jimboni, viongozi wa juu wa Chama cha Mapinduzi wasizani wale wako jimboni kwa wale watu wa chini. Hii ni message hata kwa Mama Samia, iwe kwa katibu mkuu siwe Emmanuel Nchimbi, iwe kwa katibu mwenezi Amos Makalla. Hata hawa mimi nakuaga mikoani, akifika hata kwenye jimbo lake kama ni Kahama, anakaa kwenye ile hoteli likubwa labda Submarine pale pale, anapokutana Submarine, mama ntilie anaweza kaingia ile hoteli, bodaboda anaweza kaingia, mzee asiyejiweza anaweza kafika kwenye hoteli kama hiyo Submarine.
Sio rahisi. Unataka wakifika wafikie wapi?
Wafikie ndio ufikie unapotaka kulala, lakini nenda lile jimbo haliko Submarine, halipo Golden Crest Hotel, jimbo la Nyamagana Mwanza, jimbo la Ilemela halipo Monarch Hotel. Zunguka kwenye kata za jimbo lako. Una katibu wa mbunge alishakupa feedback, nishazunguka 1 2 3, kuna changamoto sehemu fulani, kuna visima vinatakiwa, kuna 1 2 3. Kwa hiyo unaenda unasema jamani, baada ya mwezi mmoja tafanya 1 2 3. Wewe unafikia Golden Crest Hotel, wewe ni mbunge wa Nyamagana. Anaingiaje kwanza pale? Mtu aliye mnyonge wa chini aliyeko hajui hata hiyo hoteli ilipo. Alafu anapokaa kwa hizo hoteli ndio wanakutana wale wafanya biashara wa lile jimbo, wale waliomdhamini, waliomkopesha hela wakati wa uchaguzi. Ndio anavimba nao pale, wanachoma mbuzi, wanafanya nini?
Tycoon.
Wanapanga vikakati wale. Kuna eneo fulani kuna mzee mmoja bwana yule pale tumhamishe pale, nataka nijenge sheli pale. Usijali mwanangu, sisi ndio tumeshika nchi. Huyo mzee kitu gani?
Akikataa milioni 10 tunamwambia hapa serikali inataka kufanya kitu. Tunampa kiwanja vijijini huko. Mzee wa watu anahamishwa. Anapelekwa sehemu haina hata maji, haina hata umeme, anawekewa kasola. Katolewa kwenye eneo ambalo watu wanataka wajenge hoteli, wajenge sheri. By force, sio kwa hiari yake. Wanafanya kila siku. Ndio maana kipindi cha Makonda nazunguka uone kilivyonuka. Si ulisikia? Si uliona? Sasa unafikia hoteli unakaa tu na matajiri. Hao ndio walikuwa kupigia kura peke yako. Shana. Kwa hiyo hao wabunge ndio tabia zao kujifanya niko jimboni, lakini jimboni uko kwenye hoteli asubuhi, si mchana, usiku, wewe uko unakula bata na matajiri wewe na marafiki wenye fedha. Mnyonge wa chini mjali. Alafu siku sasa anataka kunani, anaitisha kikao nani mkutano, anazugazuga pale viadi, akishuka nduki.
Sasa tukirudi pale pale kwa Gambo na Makonda, kuna watu wanasema wao kama watoto wa baba mmoja na mama mmoja, kama viongozi ingetumika, kuna namna ambayo ingetumika, labda wanao uwezo wa kukosoana kwa kupigiana simu, bwana vipi, mbona huhudhurii vikao? Wanao uwezo wa kuitana wao kama viongozi, lakini si mbele ya hadhara kama vile.
Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Wananchi wanataka kusikia, wanataka kuona. Tulizungumza na wewe hapa, nafikiri ni wewe kama sikosei. Unakuta mkuu wa wilaya una budget, lakini unaenda kufanya ziara, huwezi hata kwenda na vyombo vya habari. Hawa vyombo vya habari wana kazi gani? Wako kila wilaya, kila mkoa. Kwa nini usichukue vyombo vya habari? Tunaenda kuzindua kitu fulani, tunaenda kutembelea hapo, tunaenda wakuu wa wilaya the same. Hamna budget. Hizo budget mnapeleka wapi? Kwa nini usitafute hata gari hata cost ukabeba waandishi wa habari ukazunguka nao kwenye ziara na wananchi wakashuhudia? Budget wanazo, lakini wanachikicha hizo budget. Mbona Makonda anazunguka na vyombo vya habari? Mbona Chalamila hapa Dar es Salaam kila anakofanya kitu chochote kinaonekana? Hao wengine mpaka itokee labda mafuriko au tetemeko la ardhi. Sio, umeshaelewa vizuri? So ifikie hatua Makonda alivyokemea live ni kwamba anakipigania chama. Ndio maana ya kusema kwamba mimi ni CCM, mimi ni Chadema, mimi ni CUF, unaipigania CUF, mimi ni Southern, unaipigania. Sio kwa vita, kwa risasi, kwa kumwaga damu, yani kwa kuipigania, kuipambania. Kwa hiyo yeye anavyoona mbunge hahudhurii vikao, manake anaiangusha CCM. Na wao wanajipanga ni mwaka wa uchaguzi. Kwa hiyo wananchi wanataka kuona kama Gambo atapitishwa tena na CCM. Ana uwezo tena huyu wa kushindana na Lema. Sababu Lema ni wa moto babu. Lema ni wa moto. Arusha, Mbeya, ngoma sio rahisi. Soma umenielewa Lissu anasemaje? Oya, Lissu anasemaje? Basi ndio unampatia Lissu. Lissu anasemaje? Umenifahamu? Anasemaje?
Anasema umenifahamu?
Kwa hiyo katika majimbo ambayo ni ya moto sana na ni magumu sana kwa Chama cha Mapinduzi ni Arusha na Mbeya, kwa Sugu na kwa Lema.
Sasa tunakwenda kukinukisha.
Ushaelewa? Kwa hiyo Makonda yuko pale, ndio maana kazungumza hadharani, ndio kwamba mnatakiwa mkae ofisini, lakini mnapokaa ofisini hiyo ni siri yenu, lakini wapiga kura hawajui chochote. Mwisho wa siku wataamua, bwana huyu Gambo sio. Mnapigwa chini asubuhi peupe, Lema anaingia bungeni.
Mwisho wa siku mtaforce kingi. Kingi inakatalika mara kimenuka umwagaji damu. Kumbe mlikosea toka mwanzo. Ni sawa sawa nikwambie kitu kimoja dogo. Chama cha kina Joe Biden, Biden alitakiwa ajiuzuru mapema sana. Tena kipindi kile alidondoka anakagua wanajeshi kwenye gwaride nafikiri akadondoka. Pale alitakiwa ajiuzuru kwamba sitagombea tena.
Ili uanze kampeni mapema.
Waanze kutafuta mtu sahihi. Mwishoni kabisa ndo anakuja kusema sitaweza, ndo anachukuliwa Kamala.
Kama
Ndo angalia Trump alivyowapiga za uso asubuhi tu. Kwa sasa anachokifanya Makonda kwa watu wenye akili ni kwamba pale ni pamoto pale Arusha.
kelele mama.
Ile sio jimbo kama la Chalinze babu kwa Ridhiwani Kikwete. Ridhiwani pale hana usingizi pale. Ano, yani Chalinze Ridhiwani ana usingizi. Hana mpinzani Ridhiwani Kikwete hapo. Jimbo la Chalinze.
Ila Arusha
La moto ulali. Mbeya yenyewe kwa Sugu ulali.
Tulia, jipange pale.
Yaani nakwambia hivi.
Kwa nini Arusha na Mbeya?
Yani nchi haiwezi kufanana hata kihali ya hewa mikoa haifanani. Kwa hiyo hata kisiasa. Ushaelewa sasa kama Muheza pale nani atamuondoa Mwana FA? Nani atamtoa Hamisi Mohamed Mwinjuma pale AK Mwana FA pale Muheza? Sasa kwa kuna majimbo hali ya hewa kisiasa ni tulivu.
Lema yupo nje ya bunge kwa muda mrefu sana. Mimi nikafikiri kwamba atakuwa amepoteza ile nguvu yake. We bado unamtazama kama mwanasiasa mwenye nguvu kubwa?
Naona mikutano yake toka ametoka Canada, alipokuwa amekimbilia Canada amerudi, naona mikutano yake na watu wanajaa. Lema bado yuko powerful kwa Arusha, yuko powerful. Ushanielewa. Sugu na yeye yuko powerful kwa Mbeya, kwa hiyo sio kwamba Tulia tu amekaa tu hivi hivi. Kwa hiyo ushanielewa vizuri. Kwa hiyo ngoja tuone mwezi wa 10 sio mbali.
Sawa bana, tunausubiri huo mchaka mchaka.
Ya, kwa hiyo tufikie kwamba tuwe wawazi, watu wanataka kujua. Ndio maana watu wanamiliki smartphone, wako kwenye mitandao kujua mbunge wangu kazungumza nini, mkuu wa mkoa kafanya nini, mkuu wa wilaya kafanya nini. Ushanielewa? Lakini uwezo ukawa unatumikia wananchi halafu hawajui umefanya nini. Na ndio maana hata bunge linaonyeshwa live. Mabunge yote dunia yanaonyeshwa live ili watu waone kwamba mbunge wangu katoa hoja. Na ndio maana hata mbunge ukiwa leo kesho Jumatatu nazungumza bungeni, unamwambia katibu anawatangazia wote wananchi wa kwenye jimbo lako. Kesho mheshimiwa mbunge anazungumza, mbunge wetu wanakaa kwenye TV. Kwa mbunge anayejitambua, unaweza ukaweka hata skrini kubwa kwenye uwanja,
Watu waone
watu waone unazungumza nini.
kile mlichonituma na kisema.
Yes, kwa mbunge anayejielewa. Lakini unakuta gharama hizo linapeleka kwa malaya, linaenda kustarehe kitambi hicho maminyo. Na ndio maana kuna utaratibu, hata mheshimiwa rais kuna utaratibu ile wanaongea, rais anazungumza kila baada ya mwezi.
Naam, kama kawaida leo ni siku ya Jumapili na tupo na Konki Master. Konki Master, unaendeleaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Sawa.
Niko vizuri, upendo, amani na furaha na vimiliki, kwa sababu utajiri wa kwanza wa mwanadamu ni upendo, amani na furaha. Ukiwa na upendo, amani na furaha, basi utaishi vizuri duniani Kwa sababu ukikosa upendo, amani na furaha, hata ukiwa bilionea utakuwa una wasiwasi muda wote, kwa sababu labda unawindwa, hauna amani. Na pia mtaji wa kwanza wa mwanadamu ni afya. Kwa hiyo ndio maana endelea kupambana kufika mpaka Pasaka na Idi niwe nimeshaka level, ndo wishes zangu niweze kurudi kwenye majukumu yangu kama kawaida. Kwa hiyo kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu naamini mpaka Pasaka mpaka Idi naweza nikawa vizuri. Kwa hiyo ndio maana niko busy na mazoezi ya asubuhi na jioni.
Sawa, Konki Master, wewe umekuwa ukikaa na viongozi mbalimbali, umekutana nao sehemu nyingi. Nilitaka tu walau ututofautishie kidogo, Mbowe kama Mbowe ni kiongozi wa namna gani unavyomtazama wewe, lakini pia Tundu Lissu unamuona ni kiongozi wa kaliba ipi, wa namna ipi?
Mbowe ni mwanasiasa mbobezi. Kuna mwanasiasa na mwanasiasa mbobezi. Yaani tuseme kama kwenye mziki legendary. Kwa mfano mimi niko kwenye kundi la malegendary, waasisi wa Bongo Flava. Hata kwenye siasa, kwenye Chama cha Mapinduzi kuna waasisi ambao tangu enzi ya Nyerere, ushanaelewa, na wengine wakafata. Leo hii huwezi kwenye Chama cha Mapinduzi Mwana FA, naibu waziri wetu wa sanaa, utamaduni na mchezo, kwenye siasa au kwenye ndani ya chama ukamfananisha na Emmanuel Nchimbi. So umenielewa? Emmanuel Nchimbi ni mkongwe, kawa kwenye siasa muda mrefu kuliko nani? Mwana FA. Kwa hiyo new generation ya kisiasa kwenye Chama cha Mapinduzi kama wakina Mwana FA, wakina Keisha, kina Babu Tale na wengine au new generation. Lakini wakina Emmanuel Nchimbi, wakina Amos Makalla, shanaelewa. Hapo kuna kizazi kingine cha kina Makonda, sio akina Nape, kina January Makamba, shanaelewa hapo. Sasa upande wa Chadema, Freeman Mbowe ni mbobezi, muasisi. Yaani wakitoka wale wakina Mtei nani nani, Mbowe. Kwa sababu baba mkwe wake ndio waanzilishi wa Chadema na yeye ni yule ni baba mkwe wake, kwa hiyo anaijua Chadema deeply. Anaelewa misingi ya Chadema, katiba anaelewa. Kwa hiyo yeye yule ni mwongoza njia kwa Chadema. Kwa hiyo ni mwanasiasa wa namna hiyo, na naweza nikasema kwenye watu wanasema kwamba anang'ang'ania madaraka, lakini kuna kung'ang'ania madaraka kwa maslahi mapana ya walio wengi. Leo hii kuna mjinga anaweza akagewa pesa na mataifa mengine akaja akawavurugia nchi the same ilivyokuwa kwa Gaddafi Libya. Leo hapo wa Libya wanajuta, wanalia. Neema na baraka walizokuwa wanazipata kutoka kwa Mwenyezi Mungu kupitia kwa Gaddafi hawanazo tena. Wanakuwa ni wakimbizi, wanaingia kwenye maboti, wanakimbilia Ufaransa, wanakimbilia Italy, wanazama kwenye maji, tunaona kila siku baharini. Walikuwa wanajifungua bure, mtoto ukijifungua na hizo jina nani, anafunguliwa account benki, anawekewa pesa. Unaona, unaambiwa nyumba yako ile pale, gari la mke wako ile na kwako ile hapa, ajira ya kufikia. Mafuta kwenye gari bei cheap, bei rahisi. Leo ni vita, wanajuta kwa tamaa ya mjinga tu aliyekuwa waziri, kaenda Ulaya, katuma kanunue silaha, karubuniwa na wazungu, kaambiwa huyu tunampiga hizi hizi silaha alizokutuma hizi hizi ndio zipitie Benghazi. Zikapitia kweli Benghazi, zikaanza kumshambulia Gaddafi mpaka Tripoli, mji mkuu, ikabidi akimbilie kwa Sirte. Ndio kule walipoenda kumkamatia amekaa tu, ndio wakaanza kumsulubu, wanamburuza kama mzoga hivi, na mpaka wakaambiwa, na alipo majinga akaambiwa na wazungu, msimzike mapema, ni Muislamu, msimzike mapema mpaka aoze. Yanasherekea. Na kweli mpaka imefika tu mwili wake yeye na kijana wake yule mwingine wa kiume Alislam, yeye alichoromoka, ndio wakaja wakamkamata baadaye.
Akiwa hai na mpaka sasa hivi yuko hai, lakini Gaddafi alikufa na mtoto wake ule mwingine wa kiume. Ule wa kike aliondoka kwenda Algeria. Aliomba hifadhi mke wake na yule binti wa kike alikuwa mjamzito, wakaenda Algeria. Wamekufa jamaa walikuwa wanaaga, ulikuwa huo ni eti anazunguka ile maiti ameshika hivi, ameshika pua. Gaddafi ananuka. Aliyewapa neema na baraka kama hizo. Angalia laana. Leo wazungu wanaosaidia ni wameacha mnapigana. The same huko kwa Saddam Hussein Iraq. Iraq ya kukaliki wakati wa Saddam. Na ndio maana kuna watu mfano nani NCCR Mageuzi ilikuwa powerful. Ndio kilikuwa chama namba moja pinzani kwa CCM. Baba Taifa akiwepo. Agostini Lyatonga Mrema kasimama hivi. Mkapa, Benjamin Mkapa yuko upande wa CCM. Mkapa alikuwa anagaragazwa na Mrema. Sababu Mkapa kwanza Tanzania walikuwa hawamjui. Hiyo ndio ilikuwa problem kwamba alikuwa juu, alikuwa yeye mara nyingi yuko nje ya nchi kama balozi. Kwa hiyo akarudi hapo watu hawamjui. Julius baba wa taifa akasema Kikwete tulia kwanza, agombee Benjamin. Lakini Watanzania hawamjui Benjamin nani, lakini wanamjua Mrema kwa zile issue zake za sungusungu zile. Waziri wa mambo ya ndani. Moto uliwaka. Mrema baada hapo katoka NCCR Mageuzi, kahamia TLP. TLP inafanya hivyo mpaka anafariki huko TLP. Hakuna cha NCCR Mageuzi kwisha. TLP kwisha.
Unataka kusema nini?
Mbowe, tunachohitaji sisi Tanzania, tusiwe na vyama ambavyo mtu mmoja akitoka basi chama kimekufa. CCM ondoka, lakini CCM haiwezi kufa. CCM sio mtu mmoja. Hata ambao anasema Chadema sio mtu mmoja, alitoka Zitto Kabwe.
Hata akitoka yeye Chadema haifi.
Yes. Akitoka nani?
Mbowe.
Mbowe. Hebu rudia swali lako.
Wewe umesema hivi, tuwe na vyama ambavyo hata akitoka mtu chama hakifi, kinaendelea kubaki kama chama. Umetolea mfano Lyatonga Mrema alipokuwa ni NCCR Mageuzi, unasema kilikuwa ni chama chenye nguvu sana. TLP pia mpaka umauti unamkuta Mrema. Ukasema CCM mtu anaweza akatoka lakini chama kinabaki na nguvu ile ile. Umesema hata Chadema alitoka Zitto Zuberi Kabwe lakini Chadema imebaki vile vile. Wametoka watu wengi lakini Chadema imebaki vile vile, Chacha Wangwe na wengineo. Na nikasema na hata akitoka Mbowe Chadema itakuwa vile vile.
Mbowe hawezi.
Wewe unacheka sana.
Sasa atatokaje mwongoza njia?
Hakuna mtu mwingine anaweza kuongoza njia.
Sijui, lakini Mbowe hawezi kutoka Chadema.
Umekuwa mhubiri sana wa kwamba vijana wana graduate kila siku, vyuo vimekuwa vingi, ni wakati wa kuwapa pia vijana tuone kile ambacho wanaweza wakasaidia taifa. Kwa Chadema huku sioni kauli hizo ukizitoa.
Jukumu kama la mwenyekiti wa chama, sema tu kwamba tulikuwa na vyuo viwili, lakini sasa kuna vyuo kila sehemu, watu wana graduate, ni wasomi, wanaweza kuongoza. Sio sasa, sio umetoka chuo kikuu eti ndio kwa mwenyekiti wa chama. Wewe vipi babu? Wewe unaelewa kauli? Tuwape nafasi kutoka huku chini, tunaenda wanafundishwa. Ndio maana CCM inalea. Inalea. Kuna wakina Mwana FA sasa hivi wanalelewa na chama, wanalelewa.
Mimi naona unakwepa kujibu swali langu.
Hujanielewa? Watu Chadema ambao wanaweza kuwa mwenyekiti wa chama Kureplace nafasi ya Mbowe, Lissu, kina Heche, kina Halima Mdee, kina Esther Bulaya. Yani unaona hao wamekuwa wabunge miaka 15, wamekuwa kwenye chama, wanakijua chama. Ushanaelewa? Sugu ni waziri kimvuli wa sanaa utamaduni, ushanaelewa vizuri. Kwa hata Chadema sasa hivi inachukua Ikulu, Sugu hata akigewa waziri wa sanaa utamaduni na michezo, he can perform, anaweza kuperform. Lema Chadema ikiingia Ikulu, Lema waziri ana perform vizuri. Ushanaelewa? Kwa sababu wizara ina watu, katibu mkuu wa wizara sijui nani, watu waliobobea kwenye nani, kwenye utaalamu huo kuhusiana na wizara, kama ni madini wana uzoefu, kwa hiyo wanamuongoza waziri. Waziri anapeleka kwenye baraza la mawaziri. Sasa huwezi leo tuseme eti kwa mfano Keisha ni mbunge wa kuteuliwa CCM, yuko bungeni. Leo agewe wizara ya viwanda. Mama Samia amteke Keisha awe waziri wa viwanda.
Atapambana.
Haipo hiyo. Ni lazima unalelewa. Unalelewa, unakomaa, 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 baadaye unafikia kwenye hivyo viti vikubwa au hizo nafasi kubwa. Unaanzia huku nafasi ndogo. Shana, lakini sijasema kuna vijana wasomi sasa basi ndio awe mwenyekiti wa Chadema. Mwenyezi Mungu anakujaga mwishoni. Fanya ufanyavyo, uliumbwa na Mwenyezi Mungu. Fanya ufanyavyo, roho ulionayo ulipewa na Mwenyezi Mungu. Ndio maana una roho, unaishi. Roho ikitoka, ikiacha mwili wako, wewe ni marehemu. Akili na ubongo ulionao na utashi amekupa Mwenyezi Mungu na wala sio shetani. Na akakupa amri 10 za Mungu. Hizi amri 10 za Mungu hawajapewa wanyama, hawajapewa viumbe wengine wote, wamepewa binadamu. So inapofikia hatua we unahubiri ushoga, Freemason, Illuminati, watu wasagane, watu wabadilishe jinsia, wa kike awe wa kiume, wa kiume awe wa kike. Kuna sehemu kama Texas kule wanawake waliandamana, kwa nini sisi huku Texas wanaume huwa wanatembea vifua wazi, kwa nini sisi wanawake haturuhusiwi kutembea vifua wazi? Yakaandamana na kweli Texas wakapitisha wakapewa hiyo freedom. Kwa hiyo mwanamke sasa hivi anaweza akatoka ndani kwake matiti yako nje. Texas Luksa, sababu walicomplain kwa nini wanaume wao wanaweza akatembea na pensi na suruali afu kifua wazi, kwa nini na sisi tusitembee kifua wazi mpaka tufiche chuchu zetu?
Luksa.
Kwa hiyo Texas wakawaruhusu. Kwa hiyo kule wana claim, wana demand kitu chochote wanapojisikia. Ndio maana Donald Trump ameteuliwa sasa hivi bado hajaapishwa, lakini kasema ataliomba bunge lipitishe sheria, kama umezaliwa kiume ubaki wa kiume, wa kike ubaki wa kike. Big up kwake na msupport kwenye hilo, sababu kamsimamia Mwenyezi Mungu. Na hata kampeni zake alikuwa anasema mimi hizi kampeni nazifanya, mkubwa wangu yuko juu, kwa maana Mwenyezi Mungu. So hao akina Joe Biden, wakina Obama na chama chao wenyewe walikuwa wanasupport ushoga na pia kusapoti vita mataifa mengine, watu wanakufa kule kwenye vita, wao Marekani kuna amani, wanaishi. So wewe unaweza ukachonganisha nyumba ya jirani wakauana, au ukachonganisha mme na mke nyumba ya jirani wakatengana, wewe ukachekelea. Lakini ipo siku Mwenyezi Mungu na yeye ataleta kitu kizito ndani ya familia yako. Kama ulisababisha wale wakakosa upendo, wakakosa amani, wakakosa furaha, ukapandikiza chuki na roho mbaya, ipo siku kitatokea. Kwa hiyo kama Hollywood, Los Angeles ambako ni California, ni eneo ambalo ni la starehe kwa Marekani, mabichi makubwa nini huko. So kwa anasa zinazofanyika kule, ndio maana huu moto ni wa ajabu, kwa maana ya kwamba Mwenyezi Mungu ameamua kufanya hivyo, ni ishara ya kwamba mnachokifanya kinipendezi. Na Mwenyezi Mungu kama kafanya kule Los Angeles, maana yake kaona huku kumezidi. Ndio maana Mwenyezi Mungu aliitandika Sodoma na Gomora kwa pamoja, kwa sababu ilikuwa hakuna wa kumwacha. Mfano Dar es Salaam, ushoga sasa hivi ni jambo la kawaida.
Na wala mtu amshangai shoga kwa Dar es Salaam, tofauti na mikoani. Mikoani shoga watu wanaweza akashika vichwa. Ni nini hiki? Kenda Tarime huko Mwanza, ni nini hiki? Ndio maana unaweza ukakuta shoga katoka hapa yuko Mwanza, lakini utamuona sehemu za starehe. Lakini mtaani hapa Dar es Salaam unakuta mtaani unaishi nyumba hii na mashoga anaishi nyumba hii. Umepanga nyumba chumba hiki chumba hiki anakaa mashoga. Lakini mikoani uwezo ukaruhusu, uwezo ukakuta mwenye nyumba kapangisha mashoga. Hapa Zanzibar, Tanga, hizi ukanda wa bahari huu. Yaani ukanda wa pwani. Na ukienda kidogo Morogoro. Ushanielewa? So ikishazidi sasa hivi Mwenyezi Mungu kama Dar es Salaam anawasulubu mmoja baada ya mwingine kwa nafasi yake. Ndio maana wana mashoga wanakufa, wanaumwa muda mrefu wanakufa. Kama huyo Kaoga aliyesema natamani kubeba mimba mpaka kipindi cha Zamaradi kikafungiwa. Aliumwa muda mrefu sana mpaka akafa akapelekwa kwao. Huyu hapa Agrey umeona alivyoumwa muda mrefu mpaka kaamua kuokoka. Big up kwake, kamrudia Mwenyezi Mungu kasameheka. Hata jana kuna washikaji wanaambia sasa huyu naye anaenda kwa Mwenyezi Mungu. Nikamwambia no. Huyu katubu. Katubu, Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehema. Ukitubu anakusamehe. Na ndio maana Mwenyezi Mungu alishasema usisamehe 7 mara 70. Ukifa hujasamehe na wewe hawezi kusamehe. Na ndio maana kuna watu wanaingia kwenye mifungo kama kwa lazima. Ramadhani hujamaliza tofauti na watu ambao unakinzana nao. Unakuta mnaishi nyumba moja, unapishana na jirani mlangoni amsalimiani, alafu unakuta unabeba Biblia unaenda kanisani. Unakuta unatoka unaenda msikitini. Kanzu kubwa kibali kubwa, lakini jirani huongei naye. Umefunga kitu gani? Unaswali nini? Unasali nini? Unapoteza muda wako. Samee 7 mara 70. Na unatakiwa ukishasamee, kama unaona huyu mtu ni hatari, samee alafu kaa naye mbali. Weka limitation, yani kwa maana ya mpaka, asiingie tena kwenye 18 zako. Kaa naye mbali, lakini samee. Na kuna mtu anakukosea, chukua simu mpigie, oya Mwambengo, bwana mimi umenifanyia vile, kwa moyo wangu wote nimekusamehe bwana. Sawa sawa sawa. Yeye alivyo mjinga ataza, jamaa fala amenipigia simu ananiambia amenisamehe na kitu gani na nini. Yaani ana kiburi, lakini wewe umeshajisafisha kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Ushanielewa vizuri? So Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehema, mwingi wa kusamehe. So ana surubu moja, lakini ikifika hatua Dar es Salaam ikawa too much. Zanzibar kama kuna shehe moja niliposta anasema mashoga ni wengi kuliko nazi. Sababu uliona ile? Sababu Zanzibar ni kisiwa, nazi ni nyingi. Lakini sasa hivi mashoga ni wengi kuliko nazi. Na anauliza shehe huyo, nani anawafanya hawa wa vijana? Kwa sababu uwezo ukakuta eneo lina mashoga wengi, maana yake lina walaji. Yaani waweza ukakuta kuna sehemu samaki wanauzwa wengi bila kuwepo walaji. Walaji wapo. Zanzibar anaye wala wale mashoga ni nani? Anayewapiga miti mashoga Zanzibar ni nani? Maana yake kuna watu, ndio maana anajazana mengine, anatoka huko, anatoka, anaenda kule. Sababu soko liko kule. Wanaliwa na nani? Wanapigwa miti na nani? Kwa hiyo inafika hatua labda kama hiyo Zanzibar ikizidi, kama huyo shehe anasema mashoga ni wengi kuliko nazi. Sasa wakizidi sana ndio Mwenyezi Mungu anatandika hiyo Zanzibar kama Sodoma na Gomora. Dar es Salaam ikizidi hivyo anatandika. Kuna wale wachache watu wake anaweza akamtuma Roho Mtakatifu, malaika, ondokeni eneo hili. Kama ile safina. Unakumbuka? Nuhu aliambiwa afanye nini? Ajenge safina alafu abebe na mifugo yake na asigeuke nyuma. Yule mwanamke akajichanganya akafanya nini?
Hiyo Sodoma na Gomora geuka kawa chumvi.
Yes. Umeelewa sasa? Kwa hiyo huo moto sasa hapo Marekani ni ishara ya kwamba mimi Mwenyezi Mungu naona na ninasikia kila kitu, hata kama unafanya chini ya ardhi. Na ndio maana hata Mtu uchukuliwe na boti hapa uende katikati ya bahari, yani huku uoni huku uoni uoni, upigwe miti katikati ya bahari kule, hakuna mtu anayekuona. Yani ukisharudi huku nchi kavu, watu watajua tu kama umepigwa miti. Haina siri hiyo. Tofauti na mwanamke. Kwa mwanaume ukipigwa, yani ukivunjwa, yani ukitolewa bikira ya malinda yani wewe watu ujifiche ujifiche fiche ujifiche fiche, itafika tu hatua watu watajua hana malinda. Kuongea kutabadilika, mikono yako unavyoweka itabadilika, kutembea kwako, yani hiyo haina kificho hiyo babu. Kwa mwanamke hiyo ndo waga ina siri, lakini sio mtoto wa kiume. So unaona kama kuna kipindi wale wajinga wa Brazil waliigiza igizo lao, shetani anamburuza Yesu. Kilitokea nini?
Furiko kama sikosei.
Yale mafuriko mpaka gari nini, yani mafuriko. Unaona, huyo ni Mwenyezi Mungu, ana ishara zake kuonyesha mnachokifanya ni chukizo. Kwa hiyo bado hajafikia kwenye ile hasira yake, ile hasira kama aliyokuwa nayo wakati wa Sodoma na Gomora. Kwa hizi ni ishara za kuonya watu wabadilike, waziishi kwenye misingi ya kuzitii amri 10 za Mungu. Hicho tu. Kwa hiyo hilo ni onyo kwa Marekani, ni indicator ya Mwenyezi Mungu. Na ndio maana mpaka sasa hivi hawajui moto umeanziaje. Unakuta tu malaika katumwa chochea pale. Mwenyezi Mungu ana majeshi mengi. Kuna malaika wa riziki, malaika wa vita, ndio wanaotulinda usiku, asubuhi, mchana, jioni na usiku. Ukimwomba Mwenyezi Mungu anawashusha angani na ardhini, wanakulinda. Unakoenda kokote wamekuzunguka. Kuna malaika wa riziki wanaokujaga usiku. Umeomba niamke kesho nipate riziki, wanakuwa na wewe. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ana majeshi mengi. Kwa pale katuma tu malaika mmoja wa vita, kaangamiza hao.
Marekani inaadhibiwa.